Jumapili tulikuwa na ugeni wa harusi ya watoto wangu wawili. Kwa hiyo harusi ikafanyika vizuri, kila kitu vizuri, tukaa. Lakini wageni wa kule waliokula chakula cha kule ndio walipata, ndio waliathirika, lakini wa huku walikuwa salama, hata sasa hawajaathirika. Hapo Jumatatu vijana wangu wakaanza kubadilika, wakaanza kuumwa homa, kichwa na kutapika na kuharisha. Ikaonekana tuwapeleke hospitalini hapo mchana pale Gera, wakapima wakuta hana malaria. Kwa hiyo usiku wakazidiwa, tukawapeleka hospitali ya Mgana wakalazwa. Basi wakalala huko. Kesho yake Jumanne na wengine wakashikwa na wenyewe wakalazwa huko hospitalini.
Kwa jina naitwa Sharifu Adamu, ni munga wa familia hii, ni mwenyeji wa Mwanza.
Mm.
Tulikuja kwenye harusi siku ya kwanza Jumamosi, tukaenda harusi kwao bibi harusi Kiziru, tukafunga vizuri ndoa, tukamaliza harusi, tukarudi jioni. Kesho yake Jumapili mimi niliamka asubuhi na msafara uliokuwa unaenda kumfuata bibi harusi, baadhi ya wanakijiji humu na wengine walikuwa wametokea Rukuringo. Tukawa tumewaleta mabibi harusi mpaka hapo jirani, tukafikia huko msafara wote wa mabibi harusi na wasindikizaji wao. Tulipofika hapo hatukuingia ndani, tulifika moja kwa moja tunaanza kunawisha watu na kupata huduma ya chakula. Na mimi ndio nilikuwa nimesimamia wale wasindikizaji wote waliokuja ili waweze kupata chakula. Walikuwepo watu wanaopakua, wamama kama watano, ila mimi siwajui kwa sababu sio mwenyeji.
Mm.
Walipakuliwa vizuri chakula, wakamaliza kula, tukaanza msafara wa kuja huku ukumbini mpaka hapo harusi ilipoisha. Na ilipofika jioni usiku, alianza kuumwa mimi ni mwanangu mdogo, naye alianza kusumbuliwa tumbo hivyo hivyo na kuharisha. Kwa nimehangaika naye usiku, nikapata furaji nikampa mpaka kesho yake ndio nikapata taarifa kwamba mabwana harusi wote wamepelekwa hospitali. Basi hapo tukaendelea kupata taarifa kwamba watu waliokula chakula kule upande wa wasindikizaji wa bibi harusi na maharusi wote wana madhara.
Mm. Mm.
Ndio ilikuwa hivyo. Chakula kilichokuwa kimeandaliwa kule, mimi niliona nyama ya mchuzi ya ng'ombe, nyama iliyokaangwa kavu ya mbuzi, maharage yaliyoungwa mchuzi, kabichi, nadhani na mboga ya nyanya chungu imekuwa na karanga, na wali majimaji, wali pilau na ndizi zilizochanganywa na nyanya chungu ndani yake, na soda na maji ya kunywa.
Mm. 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 Mm.
Mimi nilikuwa sigawi chakula. Mimi nilikuwa na wageni, yani mimi nilikuwa nahimiza wageni wapate chakula ili wasikose chakula, wametoka mbali.
Mm. Mm.
Lakini waliogawa chakula wenyeji wa hapa wanadai kwamba walikuwa ni walimu ambao ni marafiki zake na baba mwenye mji kutoka Maruku,
Mm.
na mwingine ni mke wa rafiki yake kutoka Katoro ambaye na yeye rafiki yake yuko Mgana pia amelazwa.
Mm. Mm.
Mwingine ni mwalimu kutoka kijiji jirani hapo, simjui.
Mm.
Wageni walikuwa ni wengi kwa sababu waliotoka upande wa bibi harusi wa Kiziru walikuwa ni watu 35. Bado kulikuwa kuna upande wa bibi harusi mwingine watu kama 15. Bado kuna tuliokuwa tumetokea huku sasa kwenda kumfuata bibi harusi na yenyewe tunafika watu kama 15.
Mm.
Ambao ni wengi walipata hilo tatizo.
Okay.
Inasikitisha kwa sababu mtu kama umeandaa shughuli hivi inapendeza uifanye vizuri, uianze vizuri, uimalize vizuri.
Mm.
Lakini unapofanya shughuli unapata madhara mpaka hospitali. Chakula kilivyokuwa kinatolewa huku kilikuwa kimebebwa kwenye masufuria makubwa.
Mm. Mm.
Kilipofika kule kikaa kinapakuliwa kwenye ndoo, zinawekwa juu ya meza. Ndio watu wanaanza kupewa, mtu ananawa, anachukua sahani, anakinga chakula anachokitaka, anaingia ndani kula. Yalikuwa ni majonzi na masikitiko kwa sababu baada ya hapo usiku, baada ya mabwana harusi kuzidiwa, mabibi harusi hawajazulika. Na mpaka sasa hivi wamo ndani wote wamekaa. Hawakupata tatizo la aina yoyote ile kwa sababu hawakushiriki chakula, hawakula wao. Ila waume zao ndio walipata matatizo zaidi usiku. Harusi ilikuwa ni ya vijana wawili.
Mm.
Kwa hiyo mabibi harusi ni wawili na mabwana harusi ni wawili.
Mm.
Mabibi harusi wote hawakula, wamo ndani ni wazima.
Mm.
ila waume zao mabwana harusi wawili ndio waliodhurika.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni masikitiko makubwa.